Emmanuel anasema utaratibu wote ulikamilika. Tulimpumzisha mama katika nyumba yake ya milele. Sisi kama familia tulipata muda wa kuzungumza safari ya mama hapa mwishoni. Na kikubwa zaidi tulisema basi na tumwachie Mungu na maisha yaendelee. Emmanuel anasema ni kweli maisha yaliendelea. Mimi nilirejea zangu Dar es Salaam kuendelea zangu na maisha. Na nakumbuka yale mambo ya mahusiano kati ya mimi na Rosie. Kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo mama, tuliyabeba yale kama ni maneno yasiyokuwa na uhalisia. Ni maneno yaliyotamkwa na mtu ambaye alipatwa na uenda wazimu. Tunawezaje kuyaamini maneno ya mtu aliyepatwa na uenda wazimu? Hapana. Tunaendelea na safari yetu. Mahusiano yetu yalizidi kuwa imara. Na wakati ulifika nilimwambia baba, siwezi kuendelea kuwa kimya hivi. Natamani kuoa sasa. Tulifanya taratibu za kitamaduni na moja kwa moja barua ilienda kwa kina Rosie. Tulikamilisha swala zima la kutoa mahali. Nataka nikwambie mambo yalienda vizuri sana. Na hatimaye tukapanga kwa ajili ya kufunga ndoa kabisa. Emma anasema kwa upande wa mke wangu mtarajiwa ambaye ni Rosie, yeye alikuwa akiendelea na ratiba zake, na maana atafanya kitchen party, atafanya pia na send off, si unajua tena. Mambo sio kinyonge hivyo yani. Na mimi huko pia kwa upande wangu naendelea kupambana. Na mimi ndoa nilitamani nifunge hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam. Mambo mengi yalienda vizuri. Baba kule aliendeleza vikao, na mimi huku na washikaji zangu, unajua vikao vinaendelea huko pia. Mungu aliyajalia haya. Ikafika nyakati, au naweza nikasema kwa lugha nzuri, siku ile ambayo tunafanya send off. Unajua send off wanafanya upande wa mwanamke. Kwa hiyo mimi sasa si ndo mume mtarajiwa. Si unajua jinsi ambavyo send off inakuaga. Si mimi mwanaume ndo naenda na partner wangu. Basi ilikuwa hivyo kwangu pia. Nilienda nikiwa nimejiandaa. Tulipendeza sana kwa sababu mavazi ambayo tulivaa tulikubaliana. Tulikuwa na kumetisha kwa namna moja ama nyingine. Wow. Mpenzi wangu, mke wangu mtarajiwa Rose alipendeza sana. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana. Wao walianza na mimi ndo ule muda sasa. Si unajua sisi tunaendaga kama muda fulani hivi. Basi kila kitu kilikuwa chema. Tulimaliza hii shughuli vizuri sana kabisa. Sasa kuna ule muda wa kupeana mikono, jamani, asante na kushukuru sana, asante, nashukuru sana. Ile sasa nakumbuka sana hii siku. Ima anasema kuna mtu mmoja alikuwa kwenye sherehe, sio kwamba simjui, mpaka anasema mtu mmoja. Namfahamu mtu huyu. Huyu ni mtu ambaye mimi namfahamu sana kule church. Church, yani nikizungumza mahali ambako sisi tunaabudu. Ni mmoja kati ya viongozi pale kanisani. Alikuwepo pia. Na kumbuka hii ni send off. Sisi kwa upande wa mwanaume tuna harusi, tuna ndoa, yani kule tuna sherehe ya harusi, nikisema hivyo ndo sawa. Yes. Kwa hiyo huku ni kwa upande wa mwanamke. Kwa hiyo nikamkuta yule mtumishi pale. Akanisalimia na sijamuona kitambo sasa. Vipi Ima? Nikamwambia ni njema sana. Aisee, hongera sana. Nikamwambia asante. Akaniambia tunaweza tukazungumza dakika moja tu. Sasa nilikuwa niko na mshikaji wangu, partner wangu tena amekuja kunipepea pepea, kunifanya na mimi nijifili ujasiri. Nikamwambia inawezekana. Akasema peke yako dakika moja tu. Nikamwambia sawa. Emmanuel anasema basi tukasogea pembeni. Nikamwambia niambie mtumishi. Akaniambia niko hapa, nilikuwa natafuta nafasi nizungumze na wewe, umekuwa busy upatikani. Nikaomba namba zako pia, mambo ni mengi tena. Sisi wengine tukiomba namba tunaonekana kama tunataka kuomba hela. Nikatabasamu. Nikamwambia nani akunyime namba yangu mimi?
Watu wengi wana namba zangu. Hata kama ni shida ya hela, ukiniambia kama nayo kwani nisitoe? Tena kwa we mtumishi wa Mungu. Ila kama sina atakwambia sina. Akasema, si unajua watu. Namuomba namba tu mtu kwa uzuri, lakini mwisho wa siku anajua huyu anataka kupeleka shida zake. Nikamwambia usijali, mimi nakupa leo namba yangu. Mimi mwenyewe hapa nakupa. Akasema asante, nashukuru sana. Sasa bwana, kuna kajambo hapa kidogo tuzungumze. Nikamwambia ndio. Akaniambia, hukutaka kuyashika yale maneno mamako alikwambia? Nikamwambia maneno gani? Akasema, ina maana hujui? Nikamwambia maneno gani? Akaniambia sentensi hii. Unajua mamako alianza tu kuhangaika hapo katikati. Kabla hajapatwa na umauti. Lakini unajua mamako alikuwa ni mshirika mwema mwenye kumpenda Mungu. Sasa inaonekana tu alikuwa anamhitaji Mungu zaidi. Katika nyakati ambazo alikuwa anamhitaji Mungu zaidi, naona ndo hapo ambapo adui aliingia. Ndo maneno ambayo ninayakumbuka haya maneno siku zote kutoka kwenye kinywa cha huyu mtu. Nikabaki nikimsikiliza. Akaniambia, mamako alikuwa na bidii sana kuja kanisani. Na mimi nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Alikuwa na mzigo wa kuombea familia yake. Na hasa alikuwa anakuombea wewe. Na tumeshafanya maombi na mamako mara nyingi akikuombea. Ila narejea tena kusema hapa katikati, katika uhitaji wake kuona Mungu anatenda, naona upate kazi nzuri, anataka kuombea mambo yako yaende vizuri, sijui uje upate mke anayekufaa. Ndo hapa alipochanganya mambo. Ana mtu mmoja akambeba akaanza kumzungusha kwenye makanisa makanisa. Sasa naona huko katika kumzungusha kwenye makanisa, mamako kuna namna ambavyo alikuwa anapewa nabii fulani ambazo naona ndo zikawa kama zinamchanganya. Lakini ujumbe ambao mama yako aliwahi kuusema akiwa na akili timamu, alisema mwanangu si salama amuoe binti, akimtaja mamake na Rose. Anasema hata mimi niliwahi kumuuliza kwa nini, akasema nimeshamwambia Mungu na atalisimamia hili. Mungu hataniacha. Atakumbuka sadaka zangu, atakumbuka ambavyo nimejitoa kwa ajili yake, atawalinda watoto wangu. Siku ambayo mimi ndo unafanya send off. Tumeshamaliza, kumbuka hapo. Anazungumza na mimi maneno haya. Unajua nimesha sahau kuzungumza kuhusu hizi topic za habari ya mama alisemaga, mama alisemaga. Mama ameshalala unajua. Mama ameshatangulia mbele haki. Na sisi kama familia tulishakubali kwamba mama alivurugika akili, alikuwa na shida akili, ni kichaa. Tutayasadiki maneno anayozungumza kichaa? Narejea tena kusema hapana. Hatuwezi kutembea na maneno ya kichaa. Kichaa ni kichaa. Nilimwambia kwa nini unaniambia maneno haya sasa hivi? Akasema kwa sababu nimewahi kutafuta chance ya kukuona, ndio maana nakwambia imekuwa ngumu kweli. Mpaka nikasema shetani mbaya sana. Nikasema shetani mbaya sana. Sasa nikasikia utakuja, maana babako tu naona ndo waga anashughulika na vikao vya hapa na pale. Nikasema akija nikipata nafasi siku utamwambia, je, huku yashika maneno mamako alikwambia? Nakumbuka nilimwambia asante. Nashukuru sana kwa ujumbe wako. Asante sana. Nakumbuka mfukoni mwangu nilikuwa na kiasi cha fedha. Niliingiza mkono katika mfuko wa suruali yangu na nikatoa. Nikampa shilingi 50,000. Mtumishi huyu wa Mungu akasema, na ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mwanangu. Nikamwambia amina. Akasema basi nikutakie kila kitu chema. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Ndio. Emmanuel anasema basi nilitoka hapa. Nikajoin na mshikaji wangu akaniambia nini anaongea yule? Mbona mmetumia muda sasa, mazungumzo yenu yamechukua muda. Nikamwambia yani sijui nikwambiaje yani. Nilihisi kama anaweza kana kitu cha maana sana. Yaani ananiambia vitu ambavyo sasa vimepita. Alikuwa rafiki na mama. Eti anashangaa kwa nini mimi naendelea na taratibu za kumuoa huyu mwanamke. Akaniambia kwa nini sasa?
Nikamwambia silishawahi kukusimulia kuhusu mama na stori za huyu mamake na Rose walikuwa wanagombana, kumbe mama kwa sababu ya ukichaa kanagombana na kila mtu. Akaniambia kwa anakuambiaje? Nikamwambia ananiambia, so sijashika maneno ya mama aliyoniambia. Kwa nini naendelea kukifanya kile ambacho mama hakutaka? Mshikaji akasema hivi, unajua tumechoka sana, ndio zetu tukapumzike. Emmanuel anasema basi tuliendelea na ratiba nyingine, na hata nilipata nafasi ya kumwambia mzee. Mzee akasema yani huyo ndo kichaa, yani ukisikia kichaa namba moja yule sasa ndo kichaa. Nataka nikwambie watu mamako aliokuwa na urafiki nao ukiwaangalia, yani kama sometimes yes, sometimes no. Hivi unamuelewaga mwenyewe yule. Hata baba naye alihoji kuhusiana na mwenendo wa yule mtu. Yani kama kuna muda zinakuja zinakataa hivi. Tulicheka. Na hii topic ikafa hapo. Basi nataka nikwambie ratiba nyingine ziliendelea. Tuna ndoa iko mbele yetu. Mungu alijalia sana. Ndugu zangu walikuja kuungana na mimi pamoja na mke wangu mtarajiwa, na akawa si mtarajiwa tena, kwa sababu rasmi tulifunga ndoa. Ndoa takatifu, ndoa takatifu kanisani. Huyu ni mke wangu halali wa ndoa. Basi nilimshukuru Mungu sana kwa hatua hii. Nikasema asante Mungu. Huyu ndiye mwanamke niliyemchagua. Huyu ndiye mwanamke niliyewahi kumwahidi kwenye maisha yangu, nitakupenda siku zote za maisha yangu. Sijawahi kubadilika. Ile ahadi niliwahi kumpa siku ya kwanza nimeitimiza. Mimi ni kijana ambaye sijawahi kusema huyu nitamuoa, ni muahidi mwanamke mwingine nitakuoa. Mungu ni shahidi. Ahadi yangu ya kuoa mwanamke ni moja na ni huyu Rose, na sasa ni mke wangu halali. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Emmanuel katika No Filter ya Jahazi HD katika siku njema na ya kipekee sana ya leo. Emmanuel anasema haya mimi nimeyapitia katika safari yangu ya maisha. Emmanuel anasema tulikamilisha kila kitu na tukaanza maisha ya ndoa. Moja kati ya ndoto aliyokuwa nayo Rose, mke wangu sasa, anatamani siku moja aje awe mfanyabiashara mkubwa sana. Na katika stori ambazo tumekuwa tukizungumza sisi kama wapenzi, na sasa hivi huyu ni mke wangu, nilimwambia nitakufanya uwe mfanyabiashara mkubwa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Inawezekana kabisa. Kwa tulipoanza kuishi maisha ya ndoa, moja kati ya jambo ambalo nilitamani kuanza kumfanyia mke wangu kwa udogo udogo ni hilo pia. Sikutamani kuwa na mke wa kukaa tu nyumbani, aningoje eti nirudi, anipokee kwa shangwe, anipikie chakula, tule, tumalize, tupumzike. Natamani awe na kitu anafanya. Kama mume, nilianza kuangalia nani anaweza akamsapoti mke wangu kwa habari ya biashara. Mimi si mfanya biashara, ni mwajiriwa. Ndio. Na mshikaji wangu ambaye mke wake anafanya biashara, yeye sasa ameenda mbali zaidi. Mke wa mshikaji wangu anasafiri, anaenda mpaka nje kufunga mzigo, analeta hapa Tanzania, anauza, na amefanikiwa sana. Kwa hiyo niliongea na mshikaji na anajua shauku niliyokuwa nayo. Nilipanga siku waitu sikutane na tuwakutanishe wake zetu. Mshikaji alikuwa wala hana shida. Aliongea na mke wake, na mke wake ni mtu mwema, kwa sababu alisema hata mimi kuna mtu alinipa mwongozo. Tuna sababu ya sisi wanawake kuinuana pia, hasa tunapopata nafasi. Kwa hiyo tulizungumza maneno hayo na mke wa mshikaji akaniambia, yani mimi kumsupport mwanamke mwenzangu na una fahari, nitamwelekeza kila kitu. Na kama ulivyosema unataka anze mdogo mdogo, nitamwelekeza huko mdogo mdogo. Tulikutana, ilikuwa muda mzuri sana. Walipata muda kuzungumza wao kama wanawake, na tukapata nafasi ya kuzungumza sisi kama washikaji. Akaniambia, nikwambie, mke wangu ananipa tough sana. Unajua kuna nyakati fulani mambo yangu yalienda ovyo sana kazini.
Yaani bila mke wangu kusimama kama hivi ambavyo amesimama, tungeaibika sana. Hata watoto wangepata shida sana. Ni vyema kumuinua mkeo. Inawezekana hajabahatika kwenda shule sana, lakini anaweza kaa na upeo wa kufanya mambo makubwa. Mpe nafasi. Mimi leo najivunia sana mke wangu. Yaani mambo yanaenda vizuri. Nikamwambia nami naona hivyo, kwa sababu ni kitu pia ambacho mke wangu anapenda. Tukajipongeza kama washikaji kuwapa nafasi wake zetu wawe kama wanavyotaka, ndo kama hivi. Na mke wangu alinishukuru sana tulipotoka pale. Akaniambia ameniambia mambo mazuri sana. Yaani inawezekana mme wangu. Nikamwambia hii ni elimu ambayo pengine ungeenda kulipia darasani miaka mingi, lakini mtu kakupa hii elimu ndani ya lisali moja au mawili, lakini angalia umepata mwanga na kile ambacho ulikuwa unataka kufanya, amekupa elimu kwamba hiki kiwaga kinaanzaga hivi. Unaona sasa, nataka nikwambie tulizidi kupendana mimi pamoja na mke wangu, na siku zilizidi kwenda mbele, michakato ya mimi kumwezesha mke wangu iko njiani. Siku zinazidi kusonga mbele na mke wangu akashika ujauzito. Sasa nikawa nimepata fedha iko tayari kwa ajili ya kuanza sasa kujikita kwenye biashara, lakini alipata ujauzito mke wangu, mimba ikawa inamsumbua. Nikamwambia kwa nini usimalize kwanza ili zoezi, tulee kwanza mtoto halafu ndio mambo yaendelee. Kwa hiyo hii pesa tufanyie kitu kingine. Mke wangu akaniambia ni sawa, ni sawa mume wangu, nafikiri ni sawa, biashara ipo tafanya tu, madam Mungu ametubariki hivi tunaenda kupata mtoto wetu, naona ni kitu sawa. Emmanuel anasema nikwambie, mimi ni mwanaume mwenye furaha kiasi gani. Furaha yangu imeongezeka. Hatimaye apataye mke amepata kibali mbele za Mungu. Kuna mambo mengi kwangu yalikuwa yanafunguka tu yani. Yaani nina hamu ya kurudi nyumbani kabisa. Alafu unajua kuna maisha unaweza ukawa unaishi mwanaume una mwanamke wako. Kwa mfano Rosie alikuwa ni mwanamke wangu, lakini huko mjini kwa namna moja ama nyingine, sio kwamba nilikuwa niko mwenyewe mwenyewe. Yaani kuna muda unaweza kukutana na kadada fulani karembo kapita nako. Yaani tangu nimefunga ndoa na mke wangu tuko hapa, mke wangu yupo. Yaani hata hiyo testi ya kuhangaika na wanawake wengine haipo. Sometimes unaweza kumwangalia mwanamke ukamtamani katika hali ya kibinadamu, lakini anapita, unahangaika naye nini? Ushasahau na unakumbuka nyumbani. Mwanamke anayekupa furaha, mwanamke unayempenda, unaenjoy kwa kila kitu kwake, kwani nihangaike na watu wengine bwana? Mimi na nyumbani, nawahi kurudi nyumbani. Na katika kipindi chote cha mke wangu kuwa na ujauzito, mimi niko na yeye sambamba mpaka wakati ambao mama yake anakuja kumjoin na kumsupport katika dakika hizi ambazo anaelekea kujifungua. Emmanuel anasema nakumbuka majira haya, nyakati ambazo mke wangu alifikisha ujauzito miezi 9. Yaani tuko tunahesabu, unajua wakati wowote, siku yoyote, lolote linaweza likatokea na Mungu akatubariki mtoto. Mama mkwe alikuwa hapa. Nikumbuka siku hii sana kwa sababu nilikuwa nimechoka sana kwenye kazi zangu, nimechoka sana. Nikasema ngoja nirudi nyumbani. Nirudi nyumbani nipumzike na majukumu mengine ambayo yalikuwa yananitazamia tena. Kwa nimerudi nikapokelewa na mama mkwe, nikamwona mke wangu, kamsalimia, nikamjulia hali yake, bila amechoka kweli kweli. Tukapiga piga story mbili tatu, nikamwambia nimechoka sana. Akaniambia basi twende ukapumzike. Kweli nakumbuka mke wangu akiwa na tumbo lake akasimama, kanisindikiza mpaka chumbani. Akaniambia basi utapumzika. Nikamwambia sawa, asante mke wangu. Nakuonea huruma, lakini naamini wakati wowote kila kitu kitakuwa sawa. Akasema amina, hata mimi naamini hivi mume wangu. Naamini hivyo. Nikamwambia sawa. Emmanuel anasema basi nikapumzika. Sio majira ya kwamba ni usiku, hapana, ilikuwa bado usiku haujaingia. Emmanuel anasema nikapitiwa na usingizi. Nilipopitiwa na usingizi nikaota ndoto.
Mimi nikikueleza kuhusu ndoto na utaga utaga ndoto tu, sijakueleza labda kuhusu maisha yangu toka nikiwa kijana. Lakini naamini wengi tunaota ndoto. Na ndoto tuna tafsiri, ni matukio yale tumekaa nayo kwa siku kutwa yanajirejea kwenye fahamu zetu. Au unaweza kuota ndoto ikakufikirisha pia kwa namna moja ama nyingine. Mimi niliota ndoto niko na mama mkwe. Niko na mama mkwe wangu. Niliogopa sana hii ndoto kwa sababu niliota mimi na mama mkwe tupo kwenye kitanda pamoja. Lakini sio tu kwamba tupo kwenye kitanda pamoja, mimi na mama mkwe tupo kitandani tunashiriki tendo la ndoa. Yaani ni mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Na kwenye ile ndoto naota mpaka kile kitendo kimeisha. Na akanishukuru sana. Akaniambia nimeenjoy sana. Asante sana mpenzi wangu. Ananiita mimi ni mpenzi wake. Nikamwambia, kwa hiyo sasa inakuwaje? Yaani mimi ni kama mtu ambaye huyu mama niko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa. Namuuliza ni kwa hiyo inakuwaje? Akaniambia ndio hivyo. Ndio hivyo, nimesha kuandalia chakula. Amka basi uende ukale bebi wangu. Unajua nilishtuka kwenye ile ndoto, nilijiuliza kwa nini niote hii ndoto. Jamani, au ndo majinamizi yanakuotesha ndoto hivi? Unajua mamake na Rosie ni mama ambaye kiumri wanaweza wakawa wanalingana hata na mamangu. Kwa nini uote hii ndoto? Nikasema jamani, mambo gani haya mimi naota ya ajabu ajabu haya. Kwa hiyo ile ndoto niliipuuzia, japo unaona ukiota ndoto ya hivyo yaani unashangaa. Lakini niliota hiyo ndoto, nasema nikaiacha kama ilivyo, na hata mke wangu pia sikumwambia. Nimetoka hapa nikaenda kwenye shughuli zangu za kazi kama kawaida. Nakumbuka mama mkwe alinipigia simu na nikapokea. Nikajua labda sijui kuna lolote nyumbani. Hiyo ni kesho yake baada ya ile ndoto kuota. Nimepokea, nikamwambia ndio mama. Akaniambia sasa mbona umeondoka asubuhi hata kuniaga hujaniaga? Yaani ile sauti mama alivyoniambia kama nikashtuka kidogo, unajua. Kashtuka kidogo. Yaani unajua kuna mtu anaweza kaa anakuambia yaani mbona hujaaga? Lakini ile sasa mbona umeondoka hata kuniaga hujaniaga? Hivi unanielewa, ni sentensi moja, lakini kama ni sentensi kama labda ningekuwa sijaota ile ndoto ningeona kawaida. Unajua nikasema kwa nini mama mkwe ananiambia hivyo? Nikamwambia mama, nimetoka nimekurupuka kweli kweli, alafu sikutaka pia kumsumbua mke wangu. Akasema sasa umekunywa chai? Nikamwambia mama, nimekuwa na kazi nyingi, sijapata muda wa kutulia. Nikamwambia ndio mama, kuna changamoto yoyote huko? Akaniambia hapana, nilikuwa nawaza sasa kama umeondoka hujanywa chai, umeondoka tu haraka haraka, nikawa sijui hali yako, ndo nikasema nikupigie, jitahidi basi kula. Basi mimi ni kijana sana na nafikiri mambo mabaya, sijui. Nilimwambia tu mama asante. Asante, na vipi mke wangu anaendelea vizuri kabisa? Akasema yuko poa. Nikamwambia sawa. Unajua mimi kuna namna naongea na mtu mzima na natarajia mtu mzima ndivyo anapaswa kuzungumza na mimi. Kwa mfano, niko poa. Yaani unajua huyu ni mama mkwe wangu, unajua. Halafu ni mama mwenye umri kama marehemu mamangu mzazi. Yaani niko poa. Yaani mimi nimwambie mama aniambie niko poa, kwanza hatujazoeana hivyo na huyu mama. Yaani ni kitu gani hiki? Lakini ninasema labda kwa sababu ile ndoto niliota. Ndoto ya ajabu kwanza, sitaki hata kuikumbuka. Nilikata simu na nikaendelea na mishemishe zangu nyingine. Emmanuel anasema nilimpigia simu mke wangu hakupokea. Ikabidi nimpigie mama. Hiyo ilikuwa muda umesogea, inaelekea jioni, nataka kuambia tachelewa kidogo, kuna kazi nafanya. Mama mkwe akapokea. Ehe, unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri mama. Mama shikamoo. Akaniambia marahaba, tuko tu vizuri hapa, mwenzako alikuwa amechoka choka lakini sasa hivi anaendelea vizuri.
Nikamwambia natarajia kurudi, kuna kazi tu namalizia. Akaniambia sawa. Ehe, niambie umekula? Nikamwambia ndio mama. Umekula nini sasa leo? Nikatulia kwanza. Nikamwambia mama, nimekula tu chakula tu cha kawaida hapaga tunakula. Chakula gani? Ndio niambie chakula gani? Nikamwambia mama, nimekula tu wali, nyama, ndio vyakula vyetu ambavyo tunakula hapa. Akasema unaona sasa unakula wali nyama huko kazini, ukirudi huku sasa tukupikie nini? Emmanuel anasema nikamwambia mama chochote tu, mke wangu anajua, mke wangu anajua. Anajua nini ambacho napenda mida ya jioni. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Emmanuel. Emmanuel anasema hii ni safari yangu mimi Emmanuel. Mimi naamini katika safari yangu nimepita, naamini naweza nikasema jambo na mtu, na huyo mtu likamsaidia na kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Asante kwa kusikiliza Jahazi HD ya Clouds FM. Asante kwa kufuatilia No Filter kila siku. Kumbuka ni kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni.